Leo mtazamaji wa Riyadh TV tupo naye Husny Swaif. Tumeona nashidi zake mbili tatu hapo nyuma tayari, lakini tunataka kujua kuna matarajio ya kutoa nashidi nyingine.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, karibu ya mwezi wa Ramadhan, na tarajia kutoa nashida Ramadhan baada ya watu wengi kuniomba kwamba ile nashida Ramadhan ya mwanzo tushapata mafunzo, tunahitaji kitu chingine kipya ili tupate mafunzo mapya. Kwa natarajia ndani ya Ramadhani ya tano kwa uwezo wa Allah, basi nitaachia nashida Ramadhani.
Nani na nani unategemea atakuwemo katika nashidi ambayo unategemea kuitoa?
Mpaka sasa hivi sijajua nani atakuwemo. Mara nyingi nakuwa ninapofanya kazi, jinsi vile ambavyo nitavyoifanya ndo ninajua nani aingie kwenye kazi. Nilitamani kuna mwalimu mmoja anaitwa Arwa kutoka Egypt, nilitamani akuwemo pati ya mwisho katika mazingira ya kusoma dua kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni Muegypt, kwa hiyo itapatikana ile ladha husika sa ya lugha ya Kiarabu.
Kuna muda mrefu ambao umekaa kabla ya kutoa nashidi, kuna nini hapo katikati?
Nilikuwa na tabia hiyo kweli ya kukaa muda mrefu sana katika mazingira ya kutoa nashid, lakini hivi karibuni nimetoa nashid ya Pumzi ambayo imemshirikisha Sheikh Mohammed Tall, na kinachonifanya kukaa muda mrefu kabisa nataka ubora. Unajua, unapotoa nashidi kila kati kila kati kinatokea tatizo lile la nashidi kufanana mahazi, melody na mashairi, mpaka wadau wanakuwa wanalalamika katika swala hilo. Kwa nakaa kwa muda mrefu ili nipate lahani mpya, ile lahani ambayo niloitoa niweze kuisahau.
Tumesikia nashidi ya Nguzo Tano, lakini mpaka leo hatujaona video, kitu ambacho tulitegemea tuone video yake.
Ya, ni kweli na nimetoa coming soon ya video hiyo, lakini video ile wakati naifanya ilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwemo. Moja, baadhi ya klipu ziliungua. La pili, quality niliyotegemea kuipata mpaka muda huu bado haijaniridhisha. Kuna mawili, kutoka ama isitoke. Lakini video ya Nguzo Tano natarajia kutoka, lakini hilo ifanya inategemea isitoke ama inategemea kutoka. Bado nipo na kabineti yangu naongea nayo, tunaiachia ama hatuiachii. Kwa hiyo acha tuliachie kwenye cabinet.
Ukiangalia leo naona ile vipi? Kakuvalisha nani kwa mfano?
Leo nashukuru Mungu, nisema alhamdulillah, nimepita pale Riyadh Decoration, akanipangia jinsi ya kuvaa. Nilimwambia kwa nini usinifunge kilemba? Akanambia ni vitu vya kawaida, watu wengi washazoea mtu kufunga kilemba. Na akanipa msemo wake Riyadh Decoration pale kwamba bora mchicha kuliko panki, maana utaonekana upo katika mazingira ya simple. Nimefurahi, akanipa mzigo huu wa kanzu ambao hujulikani kabila ya wapi, na kanzu hii ninayo peke yangu kwa Zanzibar nzima, nimetengezewa pia na Riyadh Decoration na shemeji Mama Mzahama akapiga pasi vizuri na perfume tamtamu ndio imetokelezea hivi.
Hongera sana.
Shukrani.